Leo hii hapa tuko na mmoja wa washindi wa Green Card Lottery na hapa tupo Belton, Missouri, Marekani. Mdau mwenyewe yuko mitaa ya Belton hapa ambao ndio kwenye makao makuu ya EBM Scholars. Karibu mkuu wa kazi.
Shukrani sana, shukrani sana.
Mambo yanaendaje?
Ah, fresh mkuu.
Hapo naongea kwenye mitambo ulikuwa unaiona kwenye video nikiziposti kwamba hapa ndio mitaa nayoishi, leo hii ndio wewe huko mitaa hiyo hiyo.
Ya, nashukuru sana nimefika hapa mjini Belton, Missouri kwa mkuu wa kazi mwenyewe mzee wa Nondo.
Eh. Mambo yanaendaje?
EBM. Ya, fresh kabisa.
Eh.
Kwa jina naitwa Juma Rashid Bernard, ni mshindi wa DV Lottery 2023.
Eh. Eh. Na ni mshindi kutokea nchi gani?
Nimeshinda kutokea Tanzania.
Kutoka Tanzania.
Ya.
Sasa hivi una muda gani Marekani tangu ufike?
Sasa hivi sio miaka, sasa hivi mkuu na kama wiki 2 hivi.
Una miaka mingapi Marekani? Wiki 2.
Ya, nitokee Tanzania kuja hapa mjini Belton, Missouri.
Eh.
Ya.
Huwa tunaanza kuzungumza kwamba kila mtu anakuwa na expectation fulani. Nikienda Marekani, Marekani unaiona kwenye TV au unaisoma, unaisikia. Je, ulichokikuta kwa haraka haraka tu ile pale, maana kwa vitu vyote, lakini kwa haraka haraka impression yako ni ipi?
Yaani nilichokuwa nakisikia na nilichokuwa nakiona ni vitu viwili tofauti.
Eh.
Kwa sababu ile tulikikaa tunadanganyana bwana Marekani ipo kama Bongo, lakini ni vitu viwili tofauti.
Eh, Bongo kama New York unaambiwa.
Ya, Bongo kama nyoka hiyo ni uongo. Kwa sababu kila kitu hapa kiko tofauti na vile ambavyo watu wanavyofikiria.
Eh. Ndio.
Ya.
Wewe kama mshindi wa Green Card Lottery, maana yake ni kwamba siku ya kwanza unavyoingia Marekani unakuwa na permanent residence status ya Marekani, ya green card holder. Malengo yako ni nini ya Marekani sasa?
Mimi kiukweli ile status yangu na nilivyokuwa nafikiria na nikufika hapa Marekani, kwanza cha kwanza nimekuja nifanye kazi then ni investment Tanzania, kwa sababu ile nilichokuwa nachokifikiria nataka nifanye kazi kwa bidii, nikisharudi Tanzania, ya nikisharudi na mimi niwekeze at least nipate watu wa kuajiri, niwe na kampuni yangu.
Piga boksi la nguvu.
Yani ndio malengo yangu haya.
Eh. Na unavyoona malengo yako yatatimia hayo.
Malengo yatatimia 100%.
Najua umefika bado ndio jogoo wa shamba, ndio umefika katika mazingira hayo hapo. Sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe tayari ni saa 3 usiku.
Yeah. Yani inakuwa tofauti. Yani unaweza ukasema saizi kama ni saa 12 na nusu, lakini saizi ni saa 3.
Saa 3 usiku.
Yeah.
Je, usingizi unaendaje?
Yeah.
Ukiachia kuna jet lag ulivyokuja, lakini usingizi unaendaje so far?
Yani kwa ile wiki ya kwanza kiukweli nilikuwa na mawenge bado, yani hayajanitoka yale ya Bongo, lakini kadri siku zinavyoenda nikawa nishazoea mazingira ya hapa, hata kulala nalala kwa on time.
Eh. Eh. Eh.
Lakini mara kwanza kiukweli ilinichanganya sana. Yeah, si utani.
Kitu kimoja ambacho huwa tunakizungumza ni kwamba kuna ile kwamba tumeshazoea kwamba kibongobongo, umebana na mkojo, kuna kichochoro kama hicho hapo, papa unaenda kukojoa nini, yani kuna tabia fulani. Tabia gani wewe unazoziona kwamba hapa kidogo kuna vitu fulani unaona taibu?
Yani hapa kwa mazingira ya Marekani kiukweli kabisa, yani hata kama umebanwa na mkojo au hata uko umeshika kitu ulikuwa unakula, utupe tu ile kama tu, kile kibongo bongo tu unaona mimi nani unatupa hivi pembeni. No, kwanza mazingira ni yako smart. Wewe mwenyewe tu utakuwa unajionea aibu yani.
Eh.
Umeona? Huwezi ukafanya vitu kama hivyo kama ukiwa Bongo.
Kuna watu ambao hawaamini Green Card Lottery. Bahati nasibu hiyo, kama ni bahati nasibu kweli kwamba kuna mchongo lazima mtu akufanyie mpango kule upate. Wewe ndio kufanyia mpango ukashinda.
Mimi bwana, kiukweli kabisa nilikuwa siamini kwa sababu nilikuwa nasikia tu hiyo green card, lakini nilikuwa sielewi nini maana ya green card.
Eh. Eh.
Nikaa naishi Saudi Arabia, nilikuwa na rafiki yangu alikuwa anaitwa Miraji au Chief Beggars, mtu wa kazi.
Mm. Eh.
Sawa. Sasa yeye ndo akani inspire kwa sababu akasema bwana, tunamfuatilia sana EBM, yeye ndo anahamasisha mambo ya Green Card Lottery. Okay, nikamwambia acha tu try. Umeona? Tukatry ile 2021. 2022 majibu yakatoka.
Eh.
Yalivyotoka nikawa nimepata.
Eh.
Akaniambia acha tumtafute huyu mtu anaitwa EBM. Yeye ndo anajua kila kitu. Basi nikakutafuta mkuu, kweli ukanipa mwongozo na nikapenda, na sikujua kama kusema mpaka kweli safari itakuwepo au itakuwaje. Maana sasa hivi matapeli ni wengi mkuu.
Eh. Eh.
Unaweza ukawa unasema unampa mtu hela alafu mwisho wa siku hakuna kinachofanyika, na kila mtu ndoto yake kufika hapa Amerika.
Eh. Ndio.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikajitoa nikasema acha nimtafute mkuu, yeye ndo ana nani Uwezo wa kufanya haya mambo na anatoa hiyo nani advice kwa watu. Basi nikakutafuta kiukweli, na wewe ukapokea ile ombi, ukaniambia bwana, hebu nitumie hiyo nani karatasi ya ushindi ya green card, nikakutumia, ukaniambia okay, hii ni kweli, na hapa kinachofuata ni kujaza hii DS260, hiyo next step. Kweli tukajaza na nimeshukuru mpaka hatua nilofikia, umenisaidia vya kutosha mpaka nimefika hapa. Kiukweli nilikuwa siamini, lakini mpaka sasa hivi yani naamini 100%, yani haya mambo yanawezekana.
Kwa sababu unajiamini uko Marekani tayari au bado bado wenge lipo bado?
Vibaya mno, yani asilimia 100 kwa mia mbili.
Ni sio wenge bado lipo kwamba unaamka hivi hivi ni kweli au bado niko mitaa ya Manzese kwa bibi Nyau, si umeona Nyamala?
Hapana, unajua kuna kitu mkuu, yani sisi mentality yetu tulishajiwekea, yani mtu hawezi kufanikiwa labda mpaka labda apate mtu wa kumshika, lakini kiukweli mambo ya green card, kama mtu unaamini hivi vitu ni vipo na havina ile kusema eti labda mtu ataku nani mipango.
Kuna mpango sijui kuna nini ye.
No, hivi vitu vinawezekana. Umeona? Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa siamini.
Ilikuwa mara yako ngapi wewe ulivyoomba?
Umeona? Ile last time na apply nikawa tunasema okay, acha tu ni apply liwalo na liwe, lakini mwisho wa siku kuja kupata ni bahati moja adhimu sana, na hii bahati tusichezee wa Tanzania au wa Afrika, umeona, kwa sababu wao wenyewe wanahitaji watu. Sasa tutakapofanya ile kufanya masiara na kati hivi vitu viko serious, tunakuwa tunapoteza chance. Mwisho wa siku unakuja kumlaumu, unaweza kumtafuta mchawi, kumbe mchawi ni wewe mwenyewe.
Ndio hivyo.
Yeah.
Haya, kitu kingine ni kwamba tulipata bahati ya kusafiri pamoja, tukatoka Tanzania tukaenda Kenya kwa Kenya Airways, tukatoka Kenya tukaingia New York, then tukaingia Missouri, nani Kansas City Missouri, tukawa tumefika hapa. Safari ile pale ulionaje kwa ujumla wake?
Ya safari nilienjoy sana kwa sababu unajua hakuna safari nzuri kama ukiwa na mwenyeji. Umeona? Laiti kama ningekuwa mimi mwenyewe ndio ningepata tabu, lakini kwa ule umbali na nilivyoona na nimesafiri na mkuu wa kazi mwenyewe, nilienjoy.
Kuna jamaa kakwamisha kwenye siti yako.
Ya, kwa sababu wewe ni mtu adimu sana. Yaani mtu kukaa na wewe ameona ni kitu cha fahari sana. Umeona mpaka mtu kwa sababu bwana kaa kwenye siti nyingine, acha nikae na huyu mtu kutoka Nairobi to New York. Nikasema okay, kwa sababu mimi ni nakaa na wewe anytime, tuna share ideas nyingi. Kwa hiyo sikuwa na pingamizi yule mtu, nikasema acha tu kwa vile anataka apate madini kutoka kwako, acha ni sogee kwenye siti nyingine, acha akae pale kwenye siti yangu.
Na jamaa mwenyewe alisema kwamba kama miaka mingapi? Ilikuwa nani?
Almost miaka 8, 10.
Almost 10, 8, 10 whatever. Lakini alikuwa ni mshindi wa Green Card Lottery, ni slash mzazi mmoja ni Mtanzania, mzazi mmoja ni Mkenya.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo
Kwa hiyo hivyo vitu mi nawaombea sana ndugu zangu, tusiwe na ile kusema labda hivi vitu ni uongo. Hapana, hivi vitu ni kweli, na sikuamini yani ile kuangalia nani kutoka Nairobi to New York. New York nilikuwa naiona kwenye TV, eh? Leo hii hapa nimeshuka, siamini kabisa.
hiyo hapo matumbi umeingia.
Yeah, kwa hiyo sasa tuondoe hofu tu, hivi vitu vipo, hivi vitu vipo kabisa.
Kwa hiyo ni kwamba mtu ambaye aliomba mwaka jana akakosa, unamwambiaje?
Mtu aliomba mwaka jana asikate tamaa, aombe tena.
Aache asiombe tena au aombe tena?
Hata ukikosa miaka 10, miaka 15, unaomba, hizi chances zipo. Umeona? Wasikate tamaa, una apply zaidi kwa zaidi, mwaka mpaka mwaka. Ukikosa next time una apply tena.
Ndio hivyo.
Yeah.
Haya, una maswali yoyote ile pale unataka kuniuliza mimi?
Maswali ni hili. Kwa mfano labda mtu anataka kujua, kuna mtu aliniuliza swali moja hivi, yeye ameshinda green card hii ya mwaka huu 2023. Sasa mke wake yuko mjamzito, je, atafanya vipi ili mradi akizaliwa mtoto naye aje naye huku Amerika?
Ah, hiyo ni very simple. Ni kwamba obviously huwezi kumpa visa mtu ambaye hajazaliwa. Ni kwamba sasa hivi unajaza ile DS260, ile fomu ya visa, mke na mme. Mtoto atakapozaliwa, kama umesha submit ile form, wanakuwa wameilock. Kwa unawaomba Kentucky Consular Center KCC waifungue tena unlock, alafu unamuadi mtoto wako. Kikubwa tu mtoto akizaliwa tu pale pale haraka sana, kisha unapata birth certificate kama play passport ili uweze kumuadi mtoto.
Okay.
Na kama atakuwa amezaliwa tayari umeshapangwa tarehe ya interview ya visa, unawaambia ubalozi mapema, kuna njia ambayo atakuruhusu, japokuwa ukishapangwa tarehe ya interview huwa inakuwa ni locked forever.
Kwa kuna njia inabidi wasiliane na ubalozi, mtoto amezaliwa, wenyewe watatoa permission kwa Kentucky Consular Center waifungue tena umuadi mtoto tu, alafu uje naye. Kwa hiyo haina tatizo ile pale, lakini kama hauji na mtoto utaenda kuandika kama una mtoto lakini huji naye, hiyo haina tatizo, lakini kwamba huwezi kunyimwa sababu mtoto amezaliwa baadaye, kwa sababu ni process ya muda mrefu, kwa sababu tangu apply matokeo yatoke mpaka kuja kushinda na mpaka kuja Marekani ni process karibia ya miaka 2.
Ah, okay. Sawa.
Kwa hiyo humu ndani kuna changes nyingi. Kuna mtu anafunga ndoa, kuna mtu mtoto au mtu amefariki, kuna mtu alikuwa ameachana, kuna mtu amezaliwa mwingine, sijui kuna mambo mengi humu ndani yanakuwemo. Kwa hizo status change haziwezi kuathiri as long as unazijaza au una notify na kuweza kuupdate zile information ambazo zimeweza kubadilika.
Okay, na swali lingine naye kuna mtu mwingine mdau aliniuliza kuhusu je, ana mtoto mdogo na yeye hii mwaka anataka nani apply. Sasa je, huyu mtoto mdogo kupigwa picha inakuwaje?
Haijalishi na mtu kama wa siku moja anapigwa picha. Sasa kuna njia kadhaa ambazo za kupiga picha za mtoto ambazo ni official ambazo zimetolewa na Department of State, Wizara ya Mambo ya Nje. Njia ya kwanza, kitambaa kinawekwa kwenye car seat, kama mtoto kwenye car seat, kwa sababu anatulia mazingira maka anapigwa picha kutoka kwenye car seat. Njia ya pili, unaweza kumlaza mtoto chini, kitambaa kinakuwa kitambaa cheupe. Ni njia ya pili. Njia ya tatu, unaweza ikawekwa kama kitambaa, mzazi unakuwa nyuma ya mtoto, alafu kunakuwa kuna kitambaa katikati, alafu mtoto anakuwa yuko kwa mbele. Kwa hiyo ni kwamba unakuwa umembeba mtoto umemshikilia kwa juu kama vile simba kwenye Lion King, umemuinua kwa juu hivi, alafu anampiga picha usionekanike kitambaa.
Okay.
Kwa hiyo no matter what, lazima mtoto apigwe picha. Ila masharti ya mtoto yanakuwa tofauti. Sometimes mtoto anaweza asionekanike uso kabisa completely, yani ile kama yani kwamba au akasmile kidogo au mtoto akageuka pembeni kidogo. Kwa hiyo masharti ya picha ya mtoto ni tofauti na picha ya mtu mkubwa katika kupigwa picha mtoto yule pale. Kwa hiyo lazima, kwa sio kuna watu wanafanya makosa, mtoto ana miezi 3, siwezi kumpiga picha. Unaacha kumpiga picha afu unashinda, yule mtoto anashindwa kupata ile fursa ya kuja huko.
Sawa.
Kwa hiyo ni kwamba hata kama mtoto ana siku moja, mjaze, piga picha. Na ndio maana tunaambia watu hakikisha za picha inakuwa ni mapema. Hata kama sio ya mtoto wako ni mdogo, kuna watu wengine wako boarding, wako shule za boarding, piga picha mapema.
Yeah.
Haya, kuna watu wengine ni kwamba labda spouse, mke na mme wanakaa miji tofauti au vijiji viwili tofauti. Hakikisha mnapiga picha mapema, mnajaza fomu. Muda ukifika tayari picha mnazo, ni muda wa kujaza tu.
Okay, haya na swali lingine la mwisho nilikuwa nauliza ili kwa mfano mke na mume wameomba wote green card, labda wako separate, huyu mwingine labda yuko Texas, mwingine labda yuko Tanzania. Sawa. Sasa je, huyu mmoja ameshinda, huyu mwingine hajashinda.
Ndio.
Sasa watu wanashindwa kunani kupata ufafanuzi hapo. Je, alafu hawajafunga ndoa, watakuja wote pamoja au ndio yeye mmoja ndo alioshinda ndo atakuja?
Kwanza lazima ufunge ndoa. Kama hujafunga ndoa sio mke na mume.
Okay.
No matter what, lazima ufunge ndoa. Unaruhusiwa kufunga ndoa baada ya matokeo kutoka. Ila ukishafunga ndoa then unaruhusiwa kuprocess. Wote mnakuja kama kawaida. Lakini kuna watu wengine ambao wanaishi miji nchi mbili tofauti. Kuna njia kadhaa. Ni kwamba aidha unaweza ukafanya kwamba mmoja asafiri aje ile nchi moja mfanyie interview pamoja, au kuna njia za kurequest kufanya interview katika sehemu mbili tofauti. Ila inachukua muda, ni logistics zake ni ndefu zaidi. Kwa hiyo naambia mtu kama inawezekanika watu kufanyia sehemu moja, kwa sababu ni siku moja tu mnapewa. Kulikoni mfano inapewa katika sehemu mbili tofauti, maana inabidi yule main applicant kwanza apewe ili yule mwingine kwa nchi nyingine ambayo anayasubiria kama ni spouse apewe katika ile nchi nyingine, inabidi apangiwe tarehe. Kupangiwa tarehe katika ile nchi nyingine inategemeana na availability ya staff na nani, case number za kule. Kwa hiyo ni process tofauti kidogo. Kwa sometimes unaweza mmoja akapata mwezi wa 3, mwingine akapata mwezi wa 6. Lakini kama inawezekana kwa mkasafiri mkafanyia katika nchi moja, inaruhusiwa. Kikubwa lazima mfunge ndoa na cheti lazima kitolewe na serikali ya nchi yako. Kuna watu wengine wanafunga ndoa za dini. Kikawaida nchi nyingi cheti cha kanisani au msikitini kinatolewa na serikali, kinapewa msikiti. Msikiti unaweza kuwa na cheti chako kingine tena kimeandikwa Kiarabu, sawa, lakini kile cha serikali lazima upewe na chenyewe. Kwa kama hauna, nenda serikalini uweze kupewa cheti cha serikali, kwa sababu ndio kinachotambulika. Hivi vyeti vya dini sijui ambavyo sio vya serikali, lazima viwe vya serikali, viwe vina nembo ile ya jamhuri, kama ni ya Kenya, kama ni ya Tanzania, kama ni ya Uganda, ni ya wapi, lazima viwe navyo.
Oh, sasa hiyo nani, kuna swali moja nalo na mdau nayo nimelikumbuka hapa. Anasemaje? Yeye ameshinda green card lottery, lakini tatizo cheti. Amemaliza form 4 alafu akaenda akasoma diploma. Je, Kwenye interview pale wanataka cheti cha 4 na hiyo high school. Je, huyo naye inakuwaje?
Sasa ni kwamba kwa elimu ya Kenya form 4 ni high school. Kwa Tanzania na Uganda form 4 sio high school. Naona kwamba sisi kuna tabia watu wengine wameweza form 4 wanaenda kusoma diploma. Diploma, yes, kitanzania unaona kama ni elimu kubwa kuliko ni high school. Marekani wanataka high school, hawataki diploma. Ile lazima ulifahamu. Na diploma na ni high school naizungumzia wenyewe ni kuingia darasani miaka 12. Darasa la kwanza mpaka la saba kwa Tanzania ni miaka 7. Form 1 mpaka form 4 darasa la 11, sio darasa la 12. Form 5 na form 6 ni darasa la 13. Yes, kwa Tanzania high school ni darasa la 13, sio darasa la 12, ni zaidi. Lakini chuo kikuu tunasema ni miaka 3, kozi nyingi, kozi chache ni miaka 4. Kenya ni wanafanya miaka mingapi? Miaka 8 shule ya msingi, alafu sekondari ni miaka sogea pembeni kidogo, kuna gari inakuja. Wanafanya miaka 8 shule ya msingi, alafu miaka 2 wanafanya, miaka 4 wanafanya high school, yani form 1 mpaka form 4. Wakimaliza ni miaka 12, alafu chuo kikuu wanafanya ni miaka 4 degree. Kwa jumla ni miaka 16 Kenya, Tanzania miaka 16 kupata degree. Lakini sasa ukimaliza form 4 ya Tanzania ukaenda kusoma diploma, bado you don't qualify. Lazima sasa baada ya kumaliza diploma uwe na experience ya kazi ya miaka 2, au baada ya form 4 yako uwe na elimu ya experience ya kazi ya miaka 2 qualifying. So kila work experience inakubalika. Kwa sababu hata mtu alimaliza form 4 akafanya mtihani wa form 6 kama private candidate, ile wanasemaga kuna ile kwamba nani qualify ile nani QT, sijui QT zile pale.
QT, yeah.
QT haitambuliki. Japokuwa ni mtihani wa form 4 na form 6 kisheria haitambuliki. Wameandika pale kwamba mfano Marekani tuna system ambayo inaitwa GED, General Education, General Equivalent Diploma, whatever. Yani maana yake ni mtu aliyosoma high school kwa private candidate, akaamua kujisomea nyumbani, akasoma online, akaenda kufanya ile mtihani wa high school. Ile pale haitambuliki. Wanataka mtu aingie darasani miaka 12. Kwa kama hauna elimu ya high school, lazima uhakikishe una qualifying experience ya kazi ya miaka 2. Lakini sasa kuna baadhi sometimes unakutana na consular ambaye yuko pale ni mstaarabu, anachukua form 4 ni darasa la 11, almost ni karibia la 12, ana play fair. Ila sheria ni tofauti. Kwa kuna makonsula ambao form 4 uko na diploma, hata kama huna diploma anaweza kukuachia kwa Tanzania. Lakini kisheria sio high school form 4. Ndio maana kuna form 4 na form 6. Haijalishi diploma. Kuna diploma unless others usome diploma funde chuo kikuu ukasoma college, hata kama uko chuo kikuu mwaka wa kwanza, yes, hiyo ni uko chuo kikuu, lakini sio, inakuwa sio diploma. College highest level of education ni university student, ila tu usishie diploma katika mazingira ya kawaida. Kwa ukiona kama umeshinda, mfano umeshia diploma, kwa sababu obviously matokeo mpaka anakuja, matokeo kutoka mwezi wa 5, maana interview mpaka mwaka unakuja. Kama una diploma nenda chuo kikuu sasa hivi una form 4, anza kusoma chuo kikuu ile mwaka wa kwanza tu pale, mpaka interview inakuja kwa mwaka wa kwanza kwa chuo kikuu, kajilipie, boom, unaenda kama kawaida. Usije ukakosa nafasi kwa vitu ambavyo vinaepukika.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Yaani hayo ndio maswali ambayo kila saa nilikuwa nakutana nayo kwenye comment, kwa inabidi wewe umeyatolea ufafanuzi, pia mdau atakayeona atakuwa ameridhika na hicho.
Yao tulikuwa tumeweza kuwasaidia sana. Na mimi nitafanya interview nyingi zaidi, ukutana maswali yote pale unakuuliza zaidi, hayo hapo. Lakini tunatarajia kwamba utakuwa na YouTube channel yako, watu waweze kufollow content zako, watu wanataka kujifunza zaidi kutoka kwa wewe kama DV Lottery winner.
Soon
Mimi experience yangu ni tofauti, sio DV Lottery winner, nimeshakaa muda mrefu. Lakini mtu anataka kujua kwamba je, siku ya kwanza pale ulipotea? Mtu anataka kujua siku ya kwanza uliweza kusinzia? Mtu anataka kujua siku ya kwanza ya kazini ilikuwaje? Kwa hiyo watu wanataka kujifunza kutoka kwako katika mazingira kwa watu watusubiria kuona YouTube channel yako itakuwaje, itafanya vitu gani na vitu vya namna ile pale.
Hiyo soon nitafungua mkuu hiyo YouTube yangu, na kwenye Instagram yangu natumia Juma Abdara.
Wakija pale hata kwenye channel yangu wataona video yako nimekutagi pale, waweze kufollow pale. Na mwisho tu ushauri wangu ni ule pale ni kwamba obvious Marekani, nawaambia watu kuja Marekani ni kitu kimoja, kufanikiwa ni kitu kingine. Maana yake ni nini? Ni kwamba hakikisha unafuata procedure nzuri, hakikisha unakuwa na determination, nguvu ile kuja nayo siku ya kwanza, hiyo nguvu inabidi uwe nayo, ile njaa inabidi uwe nayo kila siku. Usifanye makosa ambayo yanaepukika, ambapo ukajikuta unaenda jela, unaweza kusema wazungu wa baguzi, kumbe ni makosa ambayo yanaepukika. Lakini all in the all, all, all ni kwamba hakikisha kwamba usisahau kilichokuleta Marekani ni kitu gani, ndoto yako ni ipi. Mungu aweze kusaidia uweze kufanikiwa. Unavyokuwepo hapa Marekani ni kwamba now is not about you anymore. Ukiharibu Watanzania wameharibu, Waafrika wote wametoka shithole countries, wote mmeharibu. Kwa hiyo wewe sasa hivi unabeba bendera ya Afrika, wewe unabeba bendera ya Tanzania. Ukifanikiwa unasema hivi kutoka Afrika wanakuja hapo bwana, wanapiga kazi. Hawa jamaa wanafanikiwa, wanawasifia watu wa India, wanawasifia watu wa nchi fulani. Kwa hiyo tunataka tufike kwamba vile vile tunavyotoka Afrika, wewe unatuwakilisha wote. Kwa hiyo sio kazi kwamba ni mafanikio unakuja kuyapata hapa ni kwa ajili yako. No, ni kwa niaba ya Afrika. Ukiharibu ni Afrika nzima, ukifanikiwa ni Afrika nzima. Yes, tunafurahi wewe kama wewe na familia yako, lakini unakuwa umesaidia Afrika kwa ujumla.
Kabisa mkuu.
Asante sana mkuu wa kazi.
Appreciate sana mzee wa Nondo.
Pamoja sana.
Okay.